Mbali na kujenga hizi manyumba ziko hapa, hii kaunti ya Kiambu tumeweka pesa bilioni 45 ya mambo ya affordable housing. Hapa tunajenga nyumba 18,000. Most of them will be complete before the end of this year. Hapa Kiambu tunajenga soko 32 mpya in this Kiambu County. Most of them will be complete in the next 2 to 3 months. Tumeweka pesa ya serikali 5 billion shillings ya kujenga masoko ya Kiambu County. Hapa hapa Kiambu tunawajengea hostels ya watoto wetu wa hapa Kiambu, watoto wa university, watoto wa KMTC, watoto wa technical training, TVET colleges zetu, watoto 15,000 Kiambu County tunawajengea hostels in this Kiambu County. We are investing 55 billion shillings in Kiambu County kujenga hostel, kujenga markets na kujenga housing. Kuna watu wamekuwa wakizurura, sijui kwa kanisa, wanaenda kwa mazishi, wanaenda kwa barabara, ati wananitukana. Wametukana mimi miaka 2, wametukana mimi mwaka 2, wanasema mimi ni muuaji, wanasema ni mwizi, wanasema sijafanya chochote. Mimi nataka niwaulize, kati yangu mimi na wale wezi ni nani? Wezi ni nani? Si wale watu ni wezi? Shamba ya Ruaraka nani aliiba ya watoto wa shule ya Ruaraka? Si ni wao ndio wameiba? Pesa ya kahawa ya wananchi wetu shilingi 3 kila mtu, si wao ndio wameiba? Shamba ya NYS iko hapa Yatta, nani ameiba? Si wao ndio wameiba? So mimi nawaambia nyinyi, msiongee kitu hamjui. Mimi nitawazamisha asubuhi na mapema. Mkienda hiyo barabara nitawazamisha asubuhi na mapema. Wale jamaa kazi yao ni kunitukana, kuniita majina. Nimewaambia si tutafute sera, nyinyi mseme yenu, mimi niseme yangu. Wakasema hawataki sera, hawana mpango, hawana ajenda. Wanasema ati ajenda yao ni Ruto must go. Sasa mimi nataka niwaambie hiyo story mutajipata. Sijui kama naelewana. Neguo kana tiguo. Wenye kuamua, watu wa Kiambu, wenye kuamua nani ataenda, nani atabaki, si wao, ni nyinyi ndio mtaamua nani atabaki, nani ataenda. Ama ni nani? Si nyinyi ndio mtaamua? Na si mtaamua na ile kazi mtu amefanya. Kama mtu hajafanya kazi yoyote aende nyumbani akiendanga bwana. Neguo kana tiguo. Wangapi wanasema tutembee pamoja, tutembee pamoja, tutembee pamoja Kiambu hiyo? Basi nimefika hapa kwa sababu ya mpango ya affordable housing. Hapa tunawajengea nyumba mpya ghorofa 10 hapa Nyacaba. Nyacaba hoye! Hapa tunawawekea milioni 750 kuhakikisha ya kwamba hii kijiji ndogo ya Nyacaba tunaibadilisha kwa kupanga shule yenu, kwa kujenga hospitali, kwa kuweka affordable housing, na vile vile mumenieleza, huyu mjumbe wenu Koimburi amenieleza hii barabara yenu, na leo nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kiambu County. Nyie mnanielewa? Mimi nilikubaliana na nyinyi watu wa Kiambu, si ni kweli? Ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Hapa leo nimefika Nyacaba. Tunaelewana? Na mimi nataka nieleze watu wa Nyacaba hapa. Leo nimefika hapa, tunataka kuwakamilishia hii shule. Niliambiwa ya kwamba hapa hamuna mashule ya kutosha, watoto wenu wanateseka. Ni kweli ama si kweli? Leo hapa tunajenga madarasa 8 ya primary school, 14 ya secondary school.
Dining hall yenye iko hapa, hii maneno ya administration block iko hapa. Watu ya Kiambu hoye! Kwa hii shule yenu tumewawekea milioni 120. Hii barabara ya Nyacaba, si ndio? Hii barabara ya Nyacaba nimeambiwa ya kwamba mumesema iwekwe lami. Ama mumesema tufanye namna gani? Tuweke lami hii barabara ya Nyacaba. Sasa sikizeni, Jumanne ijayo mimi natangaza kandarasi ya barabara ya Nyacaba, hii barabara yenu munipatie, munipatie. Witeithie hoye! Witeithie hoye! Nyacaba hoye! Munipatie miezi 2, mutaona matingatinga imekuja hapa kutengeneza barabara yenu na kuwawekea lami. Vile vile nimeambiwa barabara pia ile ya kutoka Kimbo kwenda Matangini, hiyo barabara pia imesumbua watu wa Juja kwa miaka karibu 30. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni, hiyo barabara vile vile Tuesday next week mimi natangaza, nimetafutia nyinyi pesa hiyo barabara, ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tumemaliza hii barabara yenu hapa na kumaliza barabara ile ya Kimbo kwenda Matangini. Neguo vile vile hapa Kiambu, hapa Kiambu nataka niwaambie watu wa Kiambu, zile barabara zenu zote zile ambazo zilikuwa zimekwama kwa sababu hatukukuwa na pesa, hiyo barabara ilikwama since 2021. Mimi natangaza nikiwa hapa, hizo barabara zote, barabara ya Mau Mau Roads, barabara zile zingine zote tumeweka pesa ya kutosha. Ndani ya mwaka mmoja barabara hizo zote za Kiambu kilomita 250 tutakuwa tumekamilisha.
Nyacaba oye! Nionyesheni na mkono watu wa Nyacaba, Nyacaba. Your Excellency, nimezaliwa pahala hapa. Watu wa Nyacaba tangu niwe mtoto mdogo hawana barabara. Tafadhali barabara ya Nyacaba ndio nione barabara ya kwenda nyumbani, tuweke lami na itokee Kemosho pale Thika. Wanyacaba oye! Watu wa Nyacaba wanataka kazi, wamama wanataka kazi. Ni sisi tulianzia hii mradi wa affordable housing.
Tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ.
Juja eh! Juja! Haya, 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 haya. Juja mko chonjo? Mumekaribisha president wetu William Samoei Arap Ruto. Tunasema ni tutam. Wacha nione tutam ya William Ruto, tutam, tutam, tutam. Wa, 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 wa. Mumekuja kumkaribisha. Huyu ni nyinyi tulimchagua na nyinyi, na tukasema lazima maendeleo yakuje Juja. Your Excellency, tumekukaribisha Juja kwa mikono miwili. Karibu sana Your Excellency. Sisi hapa Juja tulisema tunataka maendeleo. Wale wakora wengine wa pande ya Wamunyoro, pahali mimi mwenyewe nimetoka, mimi nilisema sitafuata wajinga, watu ambao hawana mwelekeo, watu ambao hawana ajenda, watu hawana presidential candidate, watu ambao hufuata upepo. Mimi nilisema nitakaa na William Samoei, na sababu ya kufanya hivyo ni sababu nimeona maendeleo kwa serikali ya William Ruto.